Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wetu ndani ya muda mfupi sana. Kama ambavyo mmesikia, tumepata msiba mzito sana. Leo mnamo majira ya saa 6:13, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alinipigia simu kunijulisha rasmi kwamba mwenyekiti wetu wa taifa wa chama ambaye pia ni makamu wa rais wa Zanzibar ametutoka. Hakuna maneno ambayo tunaweza kuyaeleza kwa wanachama, kwa Wazanzibari na kwa Watanzania kwa ujumla kuhusiana na uchungu mkubwa wa taarifa hii. Lakini sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, na leo asubuhi nilikuwa hospitalini mpaka saa 2:30 na nilionana na jopo la madaktari ambao walikuwa wanamhudumia mwenyekiti wetu, mzee wetu na baba yetu, na kwa hakika alikuwa anaonyesha matumaini ya kupata nafuu. Lakini ilipofika majira ya saa 5 akawa amerudi kwa muumba wake. Najua taarifa hii itakuwa imeleta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wanachama wa ACT Wazalendo Tanzania nzima na kwa Watanzania. Naomba kuchukua nafasi hii kuwafahamisha Watanzania kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitulea kiuongozi kwa namna ambayo tutaweza kuendeleza maono yake, fikra zake na nia yake ya kuiona Tanzania yenye demokrasia na Zanzibar ambayo Wazanzibari wanaishi kwa maridhiano. Taarifa za mipango ya mazishi tutazitoa kwa umma baada ya mashauriano ya karibu kati yetu kama chama na serikali, kwa sababu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo masuala yake ya mazishi yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na sisi chama tutatoa ushirikiano wote kwa serikali ili kuhakikisha kwamba tunamstiri mzee wetu kwa heshima anayostahili. Nachukua fursa hii kama kiongozi wa chama kuwaomba Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania kuwa na utulivu katika kipindi hiki cha mtihani mkubwa sana kwetu, kuondokewa na mwamba wa demokrasia ya Tanzania na mtetezi wa maslahi ya Zanzibar. Kwa ndugu, Familia, watoto wa marehemu, tunatoa rambirambi zetu za dhati na tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba mzee wetu anapata stara anayostahili. Nawashukuruni sana, asanteni sana.